Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Nimesema nianze kutolea ufafanuzi hoja za jumla nne ambazo zimeelezwa katika waraka huu, na hoja ya kwanza ilikuwa inaelezea swala la kisiwa cha Fungu Mbaraka na Bahari Kuu, kwa maana katika sekta ya mafuta na gesi asilia. Hoja ya pili inaelezea uwepo wa maeneo ya Zanzibar katika duru ya tano ya utoaji wa vitalu vya uwekezaji kwa wenzetu wa Tanzania bara, na hoja ya tatu kupitia waraka ambao wameutoa, hoja za jumla hizo ni kuingiza ama kuonekana kwa maeneo ya Zanzibar katika ramani ya marejeo ya Tanzania bara. Na hoja ya nne ambayo si ya msingi pia ni kwamba serikali zetu zimekuwa kimya na kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika hadi sasa katika sekta ya mafuta na gesi asilia. Kwa hiyo ndugu wananchi na ndugu wanahabari, naomba nianze na hoja ya kwanza katika hoja kuu nne, na nieleze yafuatayo kwamba viongozi wa serikali zetu zote mbili kwenye hii hoja ya kwamba kisiwa cha Fungu Mbaraka na eneo la Bahari Kuu kwa Zanzibar, viongozi wa serikali zetu mbili, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nyakati tofauti huko nyuma walishatolea maelezo ya kina kuhusu swala la umiliki wa kisiwa cha Fungu Mbaraka. Kwa hiyo wenzetu wameibua hii kwamba ni hoja ya kisiasa, pengine wana maslahi nayo, lakini sisi Wizara ya Uchumi wa Bluu ama sisi serikali ambayo tunafanyia kazi eneo hili, tunapenda tuweke bayana kwamba hakuna ubishi wowote kwenye swala la umiliki wa kisiwa cha Fungu Mbaraka, kwamba hadi leo tuwe tunabishana ni cha nani. Eneo hili liko wazi na limeelezwa hata katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba umiliki wa kisiwa hichi ni wa Zanzibar na hivyo utaendelea kuwa wa Zanzibar. Kwa hiyo hoja hii kwetu sisi tunaona ni hoja ambayo inalenga kuifarakanisha nchi yetu na kuingiza katika migogoro ya kimipaka, suala ambalo tayari serikali zetu zimeshaifanyia kazi. Hoja ya pili ilikuwa ni uwepo wa maeneo ya Zanzibar katika duru ya tano ya utoaji wa vitalu vya uwekezaji vya mafuta na gesi asilia ya Tanzania bara inayotarajiwa kuzinduliwa tarehe 5 Machi. Katika waraka huu wameeleza nia ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kutangaza duru ya tano. Swala hili naomba lieleweke ifuatavyo. Kwanza, hili ni swala ambalo linajulikana na lipo public kwamba wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watatangaza duru yao ya tano mwezi Machi. Kama ilivyokuwa kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tulitangaza duru ya kwanza ya utoaji. Kwa hiyo suala la kusema kwamba Zanzibar maeneo yake yanaonekana katika duru ya kwanza, hili nalo si sahihi. Lakini suala jingine katika zile hoja za jumla ni kuingiza ama kuonekana kwa maeneo ya Zanzibar katika ramani ya marejeo. Naomba ifahamike pia kwamba swala la maeneo ya Zanzibar au maeneo yoyote yale ya jirani kuonekana katika ramani si swala geni, na hili ni swala la kawaida hasa katika sekta ya mafuta na gesi asilia. Wenzetu walipotoa ramani wakajumuisha maeneo ya Zanzibar yakaonekana, haimaanishi kwamba vitalu vya Zanzibar vinaenda kutangazwa na wenzetu bara. Na ushahidi wa hayo, ukipitia ramani ya Zanzibar sisi utaona tuna maeneo tumeyaweka ya Kenya na ya wenzetu bara, eneo la Dar es Salaam na maeneo mengine, lakini haimaanishi kwamba tunapotangaza duru ya kwanza au ya pili tutaenda kutangaza maeneo ya bara ama ya Kenya. Kwa hiyo swala hili kama nilivyoeleza kwenye swala lililopita, bado si swala la kujengea hoja ya kisiasa, kwa sababu hakuna eneo lolote la Zanzibar ambalo litatangazwa na wenzetu wa bara kama inavyosomeka katika waraka uliosambazwa na wenzetu. Swala jingine lilikuwa ni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba imeonekana haijachukua hatua yoyote kuendeleza sekta ya mafuta na gesi asilia toka serikali ya awamu ya sita.
Hii nayo ni hoja ambayo haina mashiko na ni hoja ya uongo. Serikali ya Zanzibar kupitia awamu nilizozitaja, kila awamu imefanya jambo kubwa kwenye swala la mafuta na gesi asilia, lakini kwa sasa tunaendelea kushuhudia mapinduzi makubwa chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana wanasiasa, tuache kupotosha umma, tuache kuzungumza maneno ambayo hayana fact za kitaalamu. Swala la mafuta na gesi asilia ni swala la kiuchumi na la kitaalamu, si swala la kisiasa. Kwa hiyo pale ambapo watataka kutoa taarifa kwa wanasiasa au katika hadhara, ni vyema wakajielekeza kwenye taasisi husika wakapata taarifa ambazo ni sahihi ili ziwafikie wananchi kwa utaratibu ambao wao wanaona inafaa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.